Nashukuru mmekuja. Mimi nimewaita kwa makusudi kabisa, kwa sababu kuna maneno ninayasikia kati yenu, maneno ambayo kwa kweli hayanipendezi. Mtu anaweza akakunyima chakula, lakini neno atakupa. Wako wanayasema wasinijue mimi ni nani, nina mahusiano gani na nyinyi, na wako wanaosema ambao wanakuoneeni huruma nyinyi. Sheikh, tabia yako ya kumkiuka mumeo kila mtu anaijua hapa. Mchezo wako wa kupika chakula, gharama anatoa mumeo, unachukua bembe unapelekea wanaume zako kule, watu wanajua.
Bembe?
Bembe ndio, bembe ni chakula kinachopikwa na mwanamke ambaye ameolewa, kisha anampelekea hawara wake pembeni. Hilo linaitwa bembe.
Lakini babu mimi.
Mimi nimesikia haya maneno. Mimi sitaki haya mambo, ndio maana nikakuiteni muachane nayo. Na hasa wewe, mumeo anakupenda, mumeo anakuenzi, mumeo anakuheshimu, mumeo anakufanyia kila kitu. Kwa nini umfanyie vitu vya namna hiyo? Na maneno yanaweza yakasemwa kweli ni ya uongo, lakini yakasemwa watu wengine wakayaamini. Mimi sijakuona, lakini watu wanakuja kuniambia. Wanawezekana wanakuja kuniambia kwa kheri, au inawezekana wanakuja kuniambia kwa shari, ili kuivunja ndoa yenu. Unanisikia Bwana Abudu?
Ndiyo babu.
Hayo maneno umewahi kuyasikia wewe?
Bado sijayasikia babu. Kwa kweli babu, mimi bado nampenda mke wangu, pendo la kupita kiasi kabisa. Ninaamini kuwa hii ndoa yetu tayari ilishafungwa huko mbinguni. Shekhe ni chaguo la Mungu kwangu, ndio maana najituma kwa kila hali nihakikisha ana furaha katika sura yake. Nipo radhi mimi nisivae, avae yeye. Nipo radhi nisile, ale yeye. Shekhe mke wangu, najisikia faraja mno kumuona yeye ana furaha, anatabasamu katika uso wake. Tabasamu lake ndio furaha na faraja kwangu. Kwa hiyo babu, kwa kweli bado sijaona tatizo kwa mke wangu, na likitokea babu, nitakwambia.
Alhamdulillah. Sheikh, nasikia maneno hayo?
Ndio babu.
Unayasikia maneno anayosema mume wako? Ameyashiba, ameshiba. Ndani ya nafsi yake umejaa, ndani ya moyo wako uko tele kwa mapenzi aliyonayo kwako. Lakini wewe hujatulia. Wewe hujatulia. Na kama utafanya upumbavu huu, shauri yako. Mumeo anakupenda, mumeo anakutaka, mumeo anataka moyo wote. Mtulize mjukuu wangu. Achana na mambo mengine. Mwenyezi Mungu akupeni watoto, Mwenyezi Mungu akupeni malezi, akupeni masikilizano mazuri, Mwenyezi Mungu akupeni riziki iliyokuwa njema, muweze kuishi vizuri inshallah.
Amin babu. Amin. Amin.
Unanielewa mama? Sitaki kusikia haya maneno pengine. Basi Bwana Abudu, mimi kwanza niwe radhi kwamba pamoja kwamba wewe ni mwenzangu, sitaki kukusumbua, labda una shughuli zako. Kwanza nakushukuru kwa kuitikia wito wangu. Mimi yangu yalikuwa ni hayo tu. Na kama kuna jingine unataka kuongeza, labda uongeze ili iwe kwa manufaa yetu wote hapa.
Tunashukuru kwa nasaha zako, tutajitahidi tuyaishi maneno yako, hatutakuangusha babu yetu.
Basi inshallah bwana, mimi nakuombeni kila la kheri, murudi salama kwa mapenzi, kwa mahaba, kwa masikilizano. Allah akuwekeni inshallah.
Akirudi bibi utamsalimia.
Hamna tabu inshallah.
Basi ngoja tukuache sisi upumzike kidogo.
Haya,
Haya babu, shukrani.
haya, karibuni sana.
Haya, tukijali wote.
Karibu sana. Sheikh, umenisikia maneno yangu eh? Haya, karibu. Naona umekuja mbio mjukuu wangu. Una nini?
Babu, Babu, Abudi hana kosa. Kosa lipo kwangu babu.
Unasemaje?
Babu, niko njia panda. Sijui hata nimchague nani.
Umchague nani?
Babu, japo nipo kwenye ndoa lakini natokea kumpenda mwanaume mwingine.
Ina maana yale yanayozungumzwa kumbe yana ukweli eh? Nini?
Babu, tafadhali naomba unipe japo muda. Najaribu kumpenda Abudi lakini siwezi babu.
Mimi nikupe muda? Hivi wewe una akili kweli? Akili yako inafanya kazi? Nikupe muda mimi ufanye uasherati wako na ushenzi wako? Nikupe muda ufanye uasherati wako? Ndio unachotaka?
Namaanisha unipe muda nijaribu kuswali na kufunga.
Ili baadaye uswali na kufunga, ndio uswali na kufunga na umuombe Mungu. Kwa sababu Mungu ameshakuelekeza kwa Abudu, lakini shetani ndio anataka kukubadilisha uende kwa mtu wako mwingine huyo. Mimi nitajibu nini kwa Mungu kesho? Wewe usidanganyike. Yule hana mapenzi na wewe. Huyu anayekudanganya hana mapenzi na wewe. Hiyo ni hawa. Wewe unajua hawa? Hawa ni mapenzi ya kishetani. Hawa ni mapenzi yanomfanya mtu akapenda nafsi yake zaidi kuliko jukumu lake. Hiyo ndo hawa. Wewe mke na mume mnatakiwa muwe na mawada, mapenzi ya dhati ya mke na mume. Unashindwa kumpenda mumeo, anaitumia wakati wake, nguvu zake, gharama zake, pesa zake, anatafuta kwenye jua, anatafuta kwenye mvua kwa ajili yako wewe. Na ninakuhusia mjukuu wangu, mimi leo nipo hapa duniani, kesho sipo, utakuja kuathirika. Mimi namuona Abudu ndiye mwenzi wako. Abudu ana uchungu na wewe. Wewe ni ubavu wa Abudu. Unanisikia mwana? Jitahidi, funga nafsi, funga saumu za sunna, zidi kufanya ibada za usiku, Allah atakufungulia na Allah atakujengea mapenzi, ataondoa ibilisi katika nafsi yako na utarejea kwa mume wako. Jitahidi, na ukijitahidi, man jitahada wajada, anayejitahidi anafanikiwa. Inshallah Mungu akupe nguvu, Mungu akupe, akuonyeshe njia ya dhati, Mungu akupe mapenzi ya wewe na mume wako inshallah. Mkae salama, mkae vizuri. Mimi leo nipo, kesho nitaondoka mjukuu wangu, utabaki na nani? Wewe ndio jicho langu, wewe ndio mboni yangu. Kukuona wewe unapoishi na unafanya mambo mazuri, mimi nafurahi. Unapofanya mambo machafu nakirika ndani ya nafsi yangu. Sipendi nikuone vinginevyo. Allah akuafikishe inshallah.
Amina.
Usia wangu kwako, huu ni usia wangu kwako. Mshike Abudu naye atakushika. Umenisikia? Achana na matamanio mengine.
Sawa.
Haya basi, nenda.
Ya Rabbi, wewe ndiye mjuzi wa siri na dhahiri. Nioneshe kati ya hawa wawili yupi mwenye mapenzi ya dhati kwangu, na kisha utosheleze moyo wangu. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Asante Mungu, asante kwa kunionyesha mume bora katika maisha yangu.